Shukuru sana mkurugenzi wa michezo kutoka wizara, katibu mkuu wa TFF, mwenyekiti wangu wa kamati ya kusaidia Taifa Stars ishinde, wajumbe na ndugu wanahabari. Nashukuru sana kuwepo kwenu hapa, na kama alivyosema katibu wetu, kikao hiki au press hii ilikuwa imebase kwenye kamati pamoja na wizara yetu. Tunashukuru sana kwa uitikio wenu, na sisi kama kamati, kwa niaba ya mwenyekiti wangu Mr. Ghalib, tuna machache tu ya kuzungumza na nyie. La kwanza, tunapenda kuwashukuru sana Wizara ya Michezo pamoja na federation yetu kwa jitihada kubwa sana za kuihudumia timu yetu ya taifa. Miaka iliyopita kamati hii ilikuwa na majukumu ya kuihudumia Taifa Stars, lakini kwa sasa jitihada hizo zimefanywa kupitia federation yetu na wizara kuhakikisha kwamba timu yetu inapata mahuduma zake vile inavyostahili. Niseme tu timu yetu isafiri kwenda nchini Turkey kwa ajili ya maandalizi na baadaye kwenda Tunisia. Na baada ya hapo timu imerudi baada ya kupata matokeo ya kufungwa goli moja dhidi ya Tunisia. Lakini sasa sisi kama kamati tuna take over hizo responsibilities kuanzia hapa, tuhamasishe wapenzi wa timu yetu Taifa Stars pamoja na wapenda michezo wote kujitokeza kwa wingi kesho kuja kuishangilia timu yetu. Tunajua tuna mchezo mgumu sana dhidi ya Tunisia, lakini kama kamati tumeshafanya jitihada kubwa kuhakikisha timu yetu inafanya vizuri. Lakini sio tu hivyo, hatuwezi kufanikisha hivi bila mashabiki kuja kuisupport timu yetu na wadau wengine wote waliojitokeza kwa ajili ya mafanikio ya timu yetu. Zaidi ya hapo, nipende tu kuwashukuru sana wizara pamoja na federation kuihudumia timu yetu, na sisi kama kamati tutaendelea kufanya yale ambayo ni ya msingi sana kuhakikisha kwamba timu yetu inafanya vizuri. Kakaangu Singo, kakaangu Kidao, tunawashukuru, lakini tutaendelea kuiunga mkono timu yetu, na niwahakikishie kesho, panapo majaliwa, baada ya kukaa na vijana wetu, kuna kingine kikubwa kinakuja kwa ajili ya kuhamasisha timu yetu ipate ushindi. Lakini zaidi ya hapo, watu wote kwa pamoja, mashabiki wa michezo, mashabiki wa football, tuwakaribishe, tuache yale ambayo tumekuwa tukiyazungumza, ugawanywaji wa vilabu vyetu. Supporters wa Yanga, kwa niaba yao nawaomba tujitokeze kwa wingi kuishangilia timu yetu. Nafikiri kakaangu Haji pia atakuwa na mimi kuomba pia supporters wa Simba na vilabu vingine vyote nchini. Hii ni timu yetu ya taifa, ni timu ambayo taifa hili hatuna timu nyingine inayotuwakilisha zaidi ya hiyo kwenye mashindano haya. Kwa hivyo tuweke mbali mapenzi ya vilabu vyetu, tuje sasa tuungane kama taifa moja, tuishabikie timu yetu, na baada ya hapo kila mtu arudi kwenye klabu yake. Asante sana, na nimkaribishe kama alivyoelekeza katibu wangu, karibishe Haji ambaye ni mwenyekiti wetu wa kamati ndogo ya hamasa, aje naye kuongea mawili matatu. Asante sana.
Asalamu alaikum. Kwa niaba ya kamati ndogo ya kamati ya ushindi ya timu ya taifa ambayo inajulikana kama kamati ya hamasa, na mimi niseme machache kwa niaba ya kamati hiyo kuelekea mchezo wa kesho tunaocheza na Tunisia. Lakini kabla ya yote, nipende kuwatambua wajumbe wenzangu wa kamati ya ushindi ya timu ya taifa kwa majina. Nikianza na Kangwa Abdallah Binkwe, huyu ni mjumbe wa kamati ya ushindi. Dada yangu Christina ambaye ni director wa marketing wa Kenya Commercial KCB, inaitwa KCB. KCB. Alafu na kaka yangu Philemon Mtahilaja, yeye ni mjumbe wa kamati ya ushindi vile vile timu ya taifa, na dada Beatrice Ngawe ambaye ni mkurugenzi Singano ambaye ni mkurugenzi wa masoko wa Airtel. Lakini ningependa nimtambue brother Karigo Godson, yeye ni mwenyekiti wa ile kundi kubwa na maarufu La Taifa Stars Supporters, naye tuko naye katika kamati ya hamasa ya timu ya taifa. Lakini na furaha kusema kwamba Bongo Zozo Mwingereza Mtanzania amekuwa toka juzi hapa kwa ajili ya kushangilia timu ya taifa, labda mvua za mjini zimemchelewesha. Lakini nimeongea leo wasemeseme mitandaoni kuhamasisha watu wajae au waje kwa kiwango ambacho serikali na CAF zimeelekeza. Sisi kwa upande wetu kamati ya hamasa tunaomba Watanzania tuje tushangilie timu yetu. Kila siku wana neno langu nasema hatuna taifa lingine tunaweza tukakimbilia. Yaani unaweza ukajigawa katika baadhi ya mambo, lakini huwezi kujigawa katika Utanzania wako. Hakuna compromise katika issue ya national team. When it comes national team inacheza, kuna compromise, ni kusupport. Na hii inalitegemea kutoka kwa washabiki wote bila kujali itikadi zao za kwenye vilabu. Simba, Yanga, Coast, Azam, Pamba zipo, lakini taifa letu linalotufanya tuwepo ni Tanzania, ndio mama na baba yetu. Kwa hiyo mimi nawasihi hizi itikadi zetu si tuziache, zina maana. Tusiufanye mpira kama vile ni kitu cha vita hivi. Mpira huu ubaki furaha. Juzi nilikuwa nacheka, kuna picha imesambazwa, niko na mwenyekiti na kula ubwabwa, na kwanza wanaifix picha miaka mitatu nyuma wanaiweka sasa hivi. Sasa ilibidi namna niiweke hivyo. Unaweza ukauliza kwa nini naisema hivi? Naisema hivi maana yake mimi ni katibu. Tusiweke usimba na uyanga wetu kwamba utugawe mpaka kifika mahali hata tusile pamoja au national team tusishangilie pamoja. Yaani Simba na Yanga sisi wote ni Watanzania tu. Huwezi kwenda kushangilia nchi nyingine au huwezi ukawa uli na mtu ubwabwa. Mimi mpira huo siuelewi, sitaki. Kwa hiyo niwaombe wana Yanga, wana Simba, wote sisi ni watu wa taifa hili moja. Tukifanya hivyo maana yake nini? Iko siku tutagawana katika misingi ambayo sio asili ya utaifa wetu. Kesho, kwa mujibu wa maelezo ya serikali na kwa mujibu wa taratibu za CAF walizoweka, kwa maana protocol ya COVID, tumeambiwa ni 50% ya fans. Time kweli iliyotuwekea sio nzuri, lakini tuna uwezo wa kujaza. Siri yetu wa Tanzania kushinda nyumbani ni washabiki. Mtaji wetu wa kwanza, yani star namba moja, unapokuja uwanja wa Mkapa hapa ni mshabiki, ndio star. Sasa kama star wetu hata kuwepo, maanake hatuwezi kushinda. Kwa hiyo tunaomba mastaa wetu wawepo, na kama tulivyopewa ahadi hapa na serikali kwamba ulinzi utaimarishwa ndani na nje. Nani tena wakubisha kama serikali imesema hivyo? Kwa hiyo tusiwe na hicho kigezo, mechi saa 4 ni kwa sababu sio kama TFF imepanga au serikali, ni maelekezo ya TV rights za CAF. Na ndio tunapokwenda huko, kuna rafiki yangu juzi aliniambia kuna mechi inachezwa saa 5 asubuhi Madrid. Yes, ndio hapa tunaangalia saa 8 mchana, saa 5 asubuhi ni TV rights, na wao wanatoa hela. Kwa hiyo lazima tuanze kuzoea tamaduni mpya za mpira zilivyo duniani. Na naamini mtatuelewa na nyinyi waandishi, moja ya kazi kubwa msaidie sasa kuelimisha watu. Maana sasa kwa nini mechi saa 4? Sasa nyie msimuandike zile makala zenu wachambuzi, sasa ndio muelezee ni TV rights zimetaka hivyo na hivi, na tusikize kwenye maredio kesho mkitoa ufafanuzi, mwape watu matumaini, waje uwanjani washangilie na tuvae jezi za Tanzania. Very important. Huwezi kuja uwanjani hujavaa jezi ya nchi yako. Mimi nitavaa jezi yangu ya blue kesho. Hata hii nyingine za nyeupe ziko, za nyeusi, njano. Kwa hiyo kila mtu avae jezi yake, tukutane pale tushangilie nchi yetu. Anapogusa mpira Bocco, anapogusa Feitoto, wote ni wachezaji wetu.
Sianze huwa kidogo, hapana, hapana. Sasa niwaambie na kwa niaba ya wenzetu wa Taifa Stars Supporters, tunawategemea kesho nguvu yenu, muongoze ile hamasa, na mimi kesho nitakaa na nyinyi pale kushangilia. Mzee usinipe VIP, mimi nitakaa nao, nitakaa pale support nchi yetu, support taifa letu. Mwisho niwashukuru sana wanahabari, matarajio yetu na nyinyi leo, tuazimeni leo yenu na kesho yenu. Achaneni na habari za Simba Yanga leo na kesho, please. Yaani tunapokuja kwenye issue ya national team kila kitu tunaweka nyuma kwanza. Wengine hawatanielewa kwa kauli hii, lakini mimi si nazungumza kama Mtanzania, sina taifa lingine. Achana na habari za Simba, achana na habari za Yanga leo na kesho na siku ya Jumatano ambayo labda results zitatoka. Tuandike, tutangaze, tuseme, tuhamasishe habari za nchi. Baadaye tutarudi kwenye Simba yetu, tutarudi kwenye Yanga yetu. Lakini katika siku mbili hizi ningeomba mtusaidie katika ajenda ya kinchi, ajenda ya Tanzania moja. Thanks a lot. Nawashukuru sana.
Asante Haji, kwa kuweza kumalizia.
Pia msemaji wa timu ya Simba ambaye pia ni mjumbe wa bodi ya Saidia Taifa Stars Ishinde, Haji Manara, naye pia ametoa tiketi 100 kwa ajili ya mashabiki. Na ukiachana na Manara, pia kamati ya Saidia Taifa Stars Ishinde pia nayo imetoa tiketi 1000 kwa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF kwa ajili ya kuhakikisha mashabiki wanajitokeza kwa wingi kuja kuisapoti timu yetu ya taifa ya Tanzania. Katika mchezo uliopita timu yetu Taifa Stars ilipoteza kwa bao 1, na kesho matumaini ni makubwa sana kwa Tanzania kwa sababu kwa jinsi ambavyo wachezaji wa timu ya taifa walionyesha uwezo wao, inaonekana kabisa kwamba kuna uwezekano mkubwa kabisa wa kuweza kugeuza matokeo na kupata ushindi na kupata alama tatu ambazo zitaweza kutusogeza au zitaweza kuamsha ile hamasa au matumaini ya sisi kufuzu katika michuano hii ya AFCON ambayo itafanyika mwakani 2021 nchini Kamerun.